Subira, hali yako? Huyu anaitwa Sultani. Aka kajamani Sultani. Katundu sana, kakorofi mno. Yes. Huyu anayepishana naye anaitwa Hatamu. Hatamu. Yes, ni mkorofi. Inabidi umuendee taratibu na anapenda sana kupiga vichwa. Shh. Shh. Yes. Inabidi kidogo muendee kwa utulivu. Shh. Na kama hauna fimbo anaweza kakuzingua kirahisi sana. Kwa lazima kidogo muonyeshe discipline ili uweze kupishana naye kwa amani. Huyo utaona anaondoka. Yeah. Fujo nyingi. Haya, huyu ndio mama yake Sultani. Mama yake Sultani anaitwa Faraja. Yuko hapa. Anakula pumba kwa wingi baada ya kutoka machungani, kwa vile tunamkamua maziwa so far kwa sasa hivi. Then tunakuja, hii ni mbegu yetu bora sana ya mbuzi, miongoni mwa mbegu za mbuzi ambayo tupo nazo. Yenyewe inazaa mapacha. Huu ni uzao wake wa pili. Alizaa mapacha watoto hawa, mmoja alifariki, lakini nyuma ya hapo alizaa mapacha wawili na wote wapo hai, ambao ni wakubwa tu. Mmoja alishabeba ujauzito pia, alishabeba mimba. Yes, Tumaini. This is Tumaini. Hello. Tumaini. How are you? Anaenda ukale pumba kama bado imebakia. Hiyo ni Tumaini. Na tutakuja hivi. Utaona kuna ndugu hawa wawili. Yes. Hai. Huyu ni Zawadi. Anaitwa Zawadi. Yes. You are Zawadi. Niambie, uko poa? Weekend inabidi muogeshwe. Na yule ndugu yangu anateremka kule. Yes. Ndio yule Hatamu. Kwa tuna Hatamu, tuna Faraja, tuna Zawadi, tuna Subira, kisha tuna Tumaini. Mungu ni mwema. Always.